Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa shurba ya kuku. Shurba hii ni tamu sana na ni appetizer, hasa wakati huu wa Ramadhani. Ukipiga bakuli lako moja basi mashallah una shida. Utajaa na nguvu tele na utakuwa usikii njaa, unasikia umeshiba tu. Mimi napenda sana hii shurba, na mimi nikishapiga bakuli langu moja basi niko fiti kabisa. Na mapishi yake haya ni rahisi sana. Ingredients zake pia ni rahisi, na pia kupika kwake haichukui zaidi ya dakika 20. Mara moja ingia jikoni unapika shurba yako na mara moja unamaliza. Kwa hivyo makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Tuingie jikoni pamoja tupike insha Allah. Tuweni makini sana tukiwa jikoni ili tuandae mambo mazuri mazuri. Kama ni mgeni kwa channel yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufaidika insha Allah. Kwa mahitaji sasa, tutabandika sufuria motoni, tutachukua hizi ngano ambazo ni cracked wheat, yani ngano zilizopazwa zilizovunjika vunjika, si zile nzima. Lakini pia nzima unaweza tumia nzima, kama huna nzima unaweza tumia hizi, na kama huna hizi pia unaweza tumia zile quick oats ile ya porridge. Kwa tumia nusu kikombe, tutamimina maji glasi 2. Kwa vile hizi tayari zimevunjika vunjika, ziko cracked, hazichukui muda kuiva. Dakika glasi 2 za maji, tutawasha gasi letu hata sasa zichemke kwa takriban dakika 5 hadi dakika 7, itakuwa tayari zishaiva kwa muda huo insha Allah. Mahitaji yetu mengine, kitunguu saumu na tangawizi mbichi vimeponda hizo vijiko viwili vya chai. Hichi kitunguu maji kimoja kikubwa nimekigrate. Alafu na pia tomato moja kubwa ndio hii hapo nimegrate vizuri. Kwa sababu ukikata kata itakuwa zitasimama kwenye shorba nzima nzima, bora uzigrate ndio bora zaidi. Na hili pilipili boga langu moja pia nimeligrate vizuri kama mnavyoona katika video. Naona kuku wetu robo kilo nimekata pande pande, hata kana ya mifupa ndio nzuri shorba ikiwa na nyama mifupa, sio steak. Na hilo limao letu kipande. Kwa hivyo ndio mahitaji ya kutengeneza shorba ya kuku. Huku tukiendelea tukiwacha ngano zetu ziive kwenye jiko kwa muda wa dakika 5 hadi dakika 7. Mpaka hapa ngano zetu zimetoka zimeiva maziwa katika video. Tuchukue ile kuku wetu tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutaongeza tena maji, tutachukua ile kitunguu maji mwanzo tutaweka hapo ndani. Ile kitunguu saumu tutaweka hapo ndani pia. Pilipili boga yetu tutaweka hapo ndani ya shorba pamoja na tomato. Yaani vile vitu vyote ambavyo tumegrate tutaweka hapo ndani ya sufuria. Baada hapo tutakoroga vizuri kila kitu kichanganyikane. Tuache sasa vichemke mpaka nyama ya kuku pia nayo iive vizuri. Tutaweka na chumvi kijiko cha chai hapo ndani. Tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu. Tutachukua na manjano nusu kijiko cha chai. Tutakoroga vizuri pia hapo, kisha kila kitu kimechanganyikana vizuri kama mnavyoona katika video. Tutachukua na curry powder kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani pia, tutakoroga vizuri na kisha kila kitu kimechanganyikana vizuri. Endelea na kuweka pilipili manga ya unga. Pilipili manga ya unga tutaweka nusu kijiko cha chai, kwa sababu ni kali hii. Hataki shorba yetu iwashe sana. Tutaweka garam masala hapo nusu kijiko cha chai pamoja na cumin powder ama bizari nyembamba ya unga nusu kijiko cha chai. Tutakoroga vizuri kila kitu vizuri, kisha kila kitu kimechanganyikana na shorba vizuri. Tutaacha sasa tena itokote izidi kuiva. Baada ya shorba yetu kutokota kama unavyoona katika video, tutaongeza tena glasi nyingine, glasi moja ya maji. Tutakoroga vizuri, tutaacha tena izidi kuku aive pamoja na ile ngano pia zizidi kuiva mpaka ziwe uji uji, yani ndio raha ya shorba. Kila kitu kiwe kimeiva vizuri kabisa, laini kabisa.
Kwa hivyo tutaacha kama dakika 5 tena ichemke tena mpaka kuku aive vizuri zaidi. Tutachukua limao ama ndimu kipande. Hii limao ama ndimu ileta ladha kwenye shurba. Bila hii shurba haina ladha. Kama nkosa mfano nkosa waweza kwa juu kidogo. Lazima utie kiungo kwenye shurba. Kwa utakamua limao letu kipande hapo, kisha limao lako lina maji ya kutosha, kama hili lina maji ya kisawa sawa limao lenyewe. Utakamua vizuri ukiwepo ndani ya shurba yetu. Afu utakoroga vizuri shurba yetu kama unavyoona katika video, ili ile limao liingie kila mahali vizuri. Kama unavyoona katika video yazidi kuchemka, tuongeza tena glasi nyingine ambayo itakuwa sasa glasi ya 4 hiyo. Tutakoroga vizuri. Natakana hii isiwe nzito sana kwa sababu ikipoa itazidi kuwa nzito. So natakana uipike hivi kama hivi maji maji, yani ndio ikipoa ishikane vizuri. Kama mnavyoona katika video sasa kila kitu kimeiva hapo, nyama yetu imeiva hiyo, mwaiona ameiva vizuri. Kwa hivyo sasa tutapata dakika kama dakika 4 dakika 5 hivi tuiepue. Sasa mpaka hapa shurba yetu kama unavyoona katika video yachemka, ishaiva vizuri. Size yake yani uzito wake wa wastani, si nzito sana. Kuku ameiva vizuri. Sasa mpaka hapa sisi tutazima gasi letu. Tutazima gasi letu sasa tuanze tupate kuiandaa. Mpaka hapa sasa shurba yetu iko tayari, tuiandaa. Inaweza kuenda kwenye bakuli ndio best, bakuli kubwa ama bakuli lako la size kiasi. Kama hilo bakuli la mtu mmoja hilo. Kwa utapakua nyama hapo ndani, utaweka na shurba. Hii ina raha yake hiyo. Kila huku wanwa kama supu huko amumunya mifupa na nyama huko. Kwa hivyo hiyo ndio shurba kama unavyoona katika video. Ni nzuri sana hasa wakati huu wa Ramadhani, futari nzuri sana. Mimi ndio inanisaidia sana alhamdulillah. Siwezi kuikosa kabisa shurba kama hii. Kwa natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu insha Allah. Mnipe feedback insha Allah. Asanteni sana kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Saum makbul, ma'asalam.